Lakini sisi watu wenye tulikuanga pande ya Raila tukipiga hesabu za uongo, sasa tunapigia Ruto hesabu za uongo zenye atashinda nazo. Tunaimba imba 10 bila break. Huwezi pata Mkalenjin anasema 10 bila break. Ni wageni wenye wameingia kwa broad based government ndio wanasema 10 bila break. Vile walikuwa wanaimba imba hapa 10 million strong. Si tulikuwa naimba imba hapa 10 million strong. 10 million strong. Nilisikia mtu akisema hapo na alienda, anaitwa Machakura. Alisema saa hizi Ruto ako na certificate kwa mfuko, inangoja tu kusainiwa. Akumbuke alituambia kwamba Raila ako na certificate kwa mfuko. Wewe tafuta mahali utasikia Mkalenjin akisema 10 bila break. Wamekaa wanachora kisiri. Lakini ndugu zetu wenye kelele wenye wameingia kwa serikali juzi ndio wako 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break. Na unaniambia ati Mkikuyu sasa, ati Mkikuyu anasafa. Ati sasa Mkikuyu, napenda vile Ruto anatesa Mkikuyu. Napenda vile Ruto anatesa Mkikuyu. Kwani mimi naishi Kenya gani ama mimi ni mgeni? Hao watu wako kwa cabinet watu wangapi? 9. Wamepata cabinet 9 bila kuandamana kumwaga damu. Sisi tumeandamana hapa, tumemwaga damu, tumepewa tuwili. Na unasema Wakikuyu wanateswa. Nafurahia Wakikuyu wanateswa. Haya, economic empowerment saa hii Kindiki anazunguka na mamilioni wapi? Sasa hiyo ndio mateso, wanateswa sasa. Ama sielewi. Wanamuziki wanapewa ngapi? 50. Umeona Kindiki akiita wanamuziki wa Luhya akiwapatia 50,000. Wakikuyu wanateswa, Wakikuyu wanateswa. Umeona Kindiki akiita wanamuziki wa Jaluo ama wa Kisii akiwapatia 50,000. Anapeana wapi? Ruto akienda kwa mlima kila mtu vile mko hapa mtu 5,000 ta attendance allowance. Akienda kwetu ni 200. Ay, Wakikuyu wanateswa, Wakikuyu wanateswa. Wanateswa wapi? Sisi ndio tunateseka. Kwa sababu gani? I am asking you people. Kwa sababu gani Ruto akienda huku saa hii kwa rally anapeana 5,000 5,000?
How Ruto will win or how he will not win.
Last year alipeana 5,000 5,000 kila kichwa. Na kwa nini akienda Migori ni 200 200? Akienda Kakamega ni 200 200? Kwa nini? Kwa sababu anajua kura yenye iko na president ni gani? Anajua kura yenye iko na president ni hiyo. Kwa nini atoe 5,000 5,000 kwa kila mtu? Kwa nini ametuma Kindiki na pesa kwa magunia? Kwa nini Kindiki azunguki na Vihiga na pesa kwa magunia? Kwa sababu Vihiga hatuna kura ya president. Kakamega haina. Siaya haina. Iko wapi? That is Ruto is investing billions in Mlima. Lakini huko kwetu anatudanga. Anakuja tu huko kwetu, Musanga alile. Musanga alile. Musanga alile. Musanga alile. Muli moyo. Mirembe. Mirembe hadi. Anajua Ruto knows. Ruto saa hizi Ruto ile kitu anatafuta ni mlima. Saa hii as we speak. Anatafuta mlima, atatumia ile pesa anaweza tumia kujaribu kupata mlima iru. Kama angekuwa ametosheka, wageni wengine wamemjoin kwa broad based government, angetafuta mlima tena. Anajua kwamba hawa wanishikilie tu kwa muda mpaka 2027, but hawana ku. Yeah, that is the point. Anajua hawa hawana kura ya kunifanya president, but wanishikilie tu. Hii kuendelea kutusitusi, hii wanaendelea kutusitusi watu inasaidia Ruto kidogo ndio afike 2027. Hii kuimba imba 10 bila break, 10 bila break. Ruto anafurahia, wamsaidie tu, but anajua hawana ku. Kwa sababu hata hapa Kibera kwetu hapa polling station yenye mimi napiga ndani inaitwa Old Kibera Primary School. Baba anakujanga kupiga kura, watu 3,000 6,000 tunamsimamia apige akipigwa picha. Akitoka hapo tunamsindikisha, anaenda kutuacha mbali, hatujapiga kura.
Hatujapiga kura. Kule Western we are registered in Western region, Western Waluhya. Tuko na kura 2 point, I think it is 2.6 million. Tunapiganga kura milioni 1 million. Luo Nyanza 700,000 hawakujitokeza wapigie nani? Hawapigie baba kura. Bwana, kura ya Mlima Kenya ndio ilifanya Ruto akakuwa president.
Mwambie.
Wakalenjini wakaweka top up. Ya Wakalenjini ilikuwa tu top up kwa kura ambayo ilimpatia president. Na Wabukusu wakamuongeza ile ya nini?
Plus one.
Ile ya kuiba ya plus one 200,000. Zilikuwa hizo kura tatu ndio zilipatia Ruto president. Ndio zilipatia Ruto president. Hakuna kura ingine. Na ukituambia kwamba turn up huku kwa Kiambu ilikuwa 68% ama 61, mnasema 61. Sijui mimi ndio mjinga wa hesabu ama nini. Kama Vihiga County ilikuwa 90% na registered voters in Vihiga ni 200,000. Na hapa 61% na registered voters ni 1.2 million. Ni gani kubwa?
61.
Ni gani mingi? Ni 90% ya Vihiga ama ni 61% ya Kiambu? Si 61% ya Kiambu ndio mingi. We calculate 91 90% of 200,000 and 68% of 1.2 million. Unajua hizi county ambazo tunaongelea ni county ambayo county 11. Tunahesabu county 11 kutoka Nakuru, Laikipia, ukuja hii mlima yote ndio ilipatia Ruto presidency. Huwezi hesabu tu kaunti sijui tano hapa. Tunahesabu hizo kaunti zote, kaunti 11 ambazo zilimpatia presidency, alafu Wakalenjin wakaongeza 1 point something. Na unajua ukichukua kama huko kwetu for example, uchukue either Western or Luo Nyanza, kura ya kaunti nne ya Western, kura ya kaunti nne ya Western inakaribiana na kura ya Kiambu County, inakaribiana na kura ya Kiambu County. So hizi hesabu watu wanapiga hapa, hata mimi nilikuwa kwa hizo hesabu. Huwezi ona Mkalenjini anapiga hizo hesabu tunapiga. Mkalenjini mwenye Ruto amenyamaza tu. Lakini sisi watu wenye tulikuanga pande ya Raila tukipiga hesabu za uongo, sasa tunapigia Ruto hesabu za uongo zenye.